Siafu ambayo haijanyolewa mavuzi. Kwa hiyo sasa nikisema kudosi ujue namaanisha kinembe ya siafu. Thank you, very important. Haya, mtu mwingine ambaye nimependa siku hizi amebadilika sana, huyu Rachel Otuoma. Rachel alivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti kabisa. Mungu alipomchukua mume wake, Rachel alikuwa, kwa binadamu wa aina yoyote lazima utapitia, kuna ile anxiety, ni kizungu anxiety hiyo hiyo. Kuna ile machungu ambayo utayapitia, utakuwa na hasira, utakuwa na vitu vingi vingi sana. But angalia sasa, ni demu ambaye anaenjoy maisha yake, hata umpigie kelele kiasi gani, Rachel atabaki kuwa Rachel. Ana focus vizuri, anafanya biashara zake vizuri na maisha yanamuendea. Unaona? Hajali uliwahi kumtusi zamani, hajali unamtusi sasa, yani ana focus na maisha yake, which is mimi napenda. Napenda kwake. Na akaja akapata rafiki yake, huyu demu ambao anaitwa Bancy. Bancy pia anaonekana ni true friend. Ni ule friend ambaye, sorry. Ni ule friend ambaye hawezi kukuacha under the bus. Kwa watu wengi tulijua labda Bancy yuko pale kwa sababu ya msiba. Baada ya msiba kuisha kila mtu ataenda njia zake. But the way walivyo band wenye kwa wenyewe, yani walivyo hiyo band ile ambao wako nayo, yani imetuonyesha vitu vingi sana. Imetuonyesha vitu vingi sana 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 sana. Ni marafiki wa hiyo bond ya. Yani imetuonyesha kwamba ni marafiki wa kweli. Yani kuna mbeleni kuna mambo mengi yani. Na watakuwa wanachangia siri siri nyingi. Unajua na kwa nini nakwambia hivyo? Mimi najua mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake, ni mwanaume wa Bancy kipindi hicho, sio sasa. But ule mwanaume akaja kwa njia ya Rachel Otuoma, watu wengi wakajua ni wa Rachel wakati ni mwanaume wa Bancy. Yaani ni wale marafiki ambao wanafichiana wao kwa wao. Ni ule rafiki ambaye iko tayari, yani mazito ya mwangukie yeye, huyu awe safi. Sijui mnaelewa hiyo kitu. Yaani kama utatukanwa online, wacha nitukanwe mimi. Yaani wewe ubaki pembeni kama Ronaldo, uangalie mchezo unavyoenda. Yaani ndio hao, yaani ndivyo wanavyocheza wao yani. Which is hiyo ni ngumu sana. Hao ni, yani hao ndo marafiki yani. Hao ndo marafiki. Yaani mazito yangu mimi uyabebe. Mwisho wa siku mimi wakinifuata watu wajue ni wewe, lakini kumbe mimi ndo muhusika ndani ya nyumba. Yaani ni Ronaldo na Pele. Wako pamoja. Ipo hapo mambo yakasalia, mambo yalikuwa ni mengi, masando machache. Nimejiuliza maswali mengi nikashindwa kupata majibu. Nikaribishe Nyarkwajaneko aniingize kwenye mood, huku nikiingilia vita za wajane, vita za madCIO na wengine ambao wanajiita ni wamlambezi wa mnyonyezi. Nyarkwajaneko, chukua mic nikiendaga, niingize kwenye mood kidogo. Moderator ambaye wewe moderator umefanya hiyo kitu. Tutazungumza.
Ni muoga sana, lakini huyu Liz nimeona. Ena lala na usime kila kitu. Kukula kukunia, kukula kukunia. Hadi asubuhi kwa hii nyumba. Michele sahani, michele chakula, hadi mutanimaliza. Shule safungwa. Maji kwa choo, hakuna maji Kayole.
Una.
Pia loti maji, chakula kwa choo, kuketi, kuwacha katuni, kurudi, kuangalia sufuria, kukula, mnataka kuniua na siko tap tap. Funga mlango. Ai. Ama ni mimi tu parent napitia hii. Watoto wameshafunga shule. Mimi naona tu hakuna mdomo inapumzika kwangu. Na ni sahani na mafi. Sahani kwa choo, sahani kwa choo. Ai! Liz ndio ni muoga sana, lakini huyu Liz nimeona. Ena lala na usime kila kitu.
Rewind.
Liz ndio ni muoga sana, lakini huyu Liz nimeona. Ena lala na usime kila kitu.
Nisikilize vizuri.
Kukula kukunia, kukula kukunia. Hadi asubuhi kwa hii nyumba. Michele sahani, michele chakula, hadi mutanimaliza. Shule safungwa. Maji kwa choo, hakuna maji Kayole. Ipialo tichiemo, ipialo tichiemo ya nyakwari hawa. Shule ikifunguliwa inakuwa tu maji, chakula, Choo, kuketi, kuwacha katuni, kurudi, kuangalia sufuria, kukula, mnataka kuniua na siko tap tap.
Eh.
Funga mlango. Ai! Ama ni mimi tu parent napitia hii. Watoto wameshafunga shule.
Eh. Kama haya ni mambo gani ambayo napitia leo? Mbona ni kubaya hivi? Siwezi itoa kuisikiliza hii. Mbona hivi? Kukunya? Yaani hapa ni mtoto anasomewa. Huu ni mtoto anasomewa. Wametoka shule. Wanakunya, wanajaza choo. Kula, kunya, ah. Lazima nisikilize tena. No. I have to. Kizungu hiyo. Eh.
Hizi ndio ni muoga sana, lakini huyu Liz nimeona. Ena lala na usime kila kitu.
Eh.
Kukula kukunia, kukula kukunia. Hadi asubuhi kwa hii nyumba.
Ala.
Michele sahani, michele chakula, hadi mutanimaliza. Shule safungwa.
Eh.
Maji kwa choo, hakuna maji Kayole. Ipielo tichiemo, ipielo tichiemo e od nyakwar yawa. Shule ikifunguliwa inakwanga tu mafi, chakula, kwa choo, kuketi, kuwacha katuni, kurudi, kuangalia sufuria, kukula, mnataka kuniua na siko tap tap. Funga mlango. Ai!
Kazi ipo. Kama mambo yako hivi, kazi ipo. Siwezi kuongea kitu, but nachokijua Nyakwar ni mwanamke mwema ambaye anajua kulea watoto wake. Mi napenda mzazi mwenye kuficha watoto wake kwa internet. Napenda. Hiyo ni ya kwanza. Atapiga makelele hivyo lakini hawadhalilishi, hatujui ni mtoto yupi ambaye anaambiwa hivyo. So, kwenye hilo tumpe tu, niseme tu congratulations. Mi napenda vitu private, private, private. Kwa sababu siku zote ukiwa private, hata adui hajui kuanzia wapi, atakuja na vitu vya uongo, but as long as si vya ukweli, kukuataki na kuwa ngumu yani. Sasa ingelikuwa mtu mwingine angetuletea watoto kwa internet hivi tukawaona na akawaambia vibaya hivi, ingetuumiza. So privacy kwa Nyakwar Janeko, congratulations. He is the best. The best. Na kitu kingine ambacho nilikipenda kwa Nyakwar ni kitu kimoja. Nyakwar alikuwa tap tap, akapambana pambana, akapata vihela vidogo, hakuendelea kuombaomba. Aligundua kwamba hii tap tap the screen ina mwisho wake. Haya mambo ya kucheza magemu magemu. Akafungua biashara. Mambo ya kucheza game Nyakwar huwezi mkuta. Anauza supu, chapati, pombe, si nini nini. Yaani mwanamke ambaye anajituma. So itakuonyesha ana utofauti na wanawake wengine hapa kwa internet. Wengi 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 sana. So kwenye hilo pia nimwambie congratulations. Yes, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaingia tap tap the screen akatoka tu hivi hivi yani. Wengi wanapoteaga, wanaishiwa hawana kitu. Kwenye hilo tumwambie makofi yako. He is very very smart. Na Jennifer pia aliingia tap tap the screen, lakini Jennifer pia sio mbaya, amejitahidi pia. Ameingia kwenye hiyo biashara ya tap tap, mwisho wa siku amefungua tena biashara yake. Jennifer amebadilisha gari, Jennifer amefanya moja mbili tatu. Pia tusisite kumwambia congratulations kwa sababu sio rahisi. Hello my brother, how are you doing? Sio rahisi. Sa ubaya wa Jennifer sasa ni hiyo wakawaka. Hapo ndo alipoharibu. Ni hapo alipoenda kuturoga. Hapo ndo alipoharibu mambo, but she is the best pia. Napenda mimi mtu wa kujituma, wa kujua kutafuta jasho lake, pesa yake ambayo imetoka kwa nani, kwa jasho lake yani. Ooh, thank you so much. Appreciate you. God bless you. Thank you so much. Unaona hiyo pia nampatia congratulation. Ni kubaya sana. Yes. Ningetamani kumuona Hana Benta. Sababu hizi mambo zina msimu, hizi mambo zinakuja na kuondoka. Natamani nitume tu salamu. Natamani kumuona Hana Benta naye pia amefanya kitu yani, amefanya kitu. Before Hana Benta alikuwa anauza nguo, anaenda Uganda, analeta nguo, Anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anajituma na maisha yanaenda. Nilikuwa napenda sana. Oh, my sis. Thank you so much. I appreciate you, sister. God bless you too. Thank you. So napenda sana kumwona na Benta anarudi kwenye baada ya kuzaa. But atazaa mtoto wa kiume. Namuona kama boy. Ni kama atazaa boy. Relax. Em, tulia. Wewe umeingia sasa hivi hapo, ngoja tuone. Anazaa mtoto wa kiume. Ni baby boy. Kanapiga piga miguu ndani ya Anabenta sasa hivi. Kanapiga piga tu miguu namna hii. Ni kama naona. Ni baby boy. Yeah. So natamani kuona pia akishatoka huko amerudi, hizo pesa zote ambazo anazipata kwa mtandao kwenye mambo yake ya tap tap, kucheza magemu hayo, afanye kitu cha maana ambacho kitamtoa kwenye A mpaka kwenye Z. Leo Mchina akiamua amefunga TikTok yake, unakuwa na kitu ambacho unajivunia nacho. Ningependa kuona hivyo. Ni nani mwingine? Mtu mwingine ambaye nampatia salute katika wadada, kuna huyu dada yetu wa Mlima huyu, very very hardworking, anaitwa huyu anacheza na Trisha Khalid. Huyu demu anaitwa nani? Anaitwa nani? Maureen. Maureen Kudos. Maureen Kudos. Maureen alikuwa tap tap hapa. Mungu ambariki huyo demu. Alikuwa tap tap hapa, ghafla bin vu akaenda akafungua PlayStation. Hiyo PlayStation ilikuwa inaingiza pesa mashallah. Mwisho wa siku wachawi ni wengi, na siku zote wachawi hawatoki mbali. Wachawi tukizungumzia wachawi ni wale watu ambao wametuzunguka kwenye maisha, wale watu ambao wanaona maendeleo yako na wanakujua, wanaamua kutuma majambazi kuja kukumaliza. Ndicho alichofanyiwa Maureen. Akaja akaibiwa kila kitu. Na hizo PlayStation is very expensive. Zilikuwa kama 10 na sikia sijui ngapi huko. Zikaibiwa. But huyo dem hakuchoka. Alivyoibiwa alirudi tap tap. Alivyorudi hapa hakuchelewa. Kuna majina sipendi kuyaona hapa kwangu. Nikicommute na maana sikuhitaji. Ukirudia nitakublock. Hiyo ni warning nimekupatia yani. Maureen alirudi, baada ya kurudi sijui alikusanya bei gani akaondoka zake. Sasa hivi ni mambo ya podcast na anapata pesa na maisha yake yanaenda. Niseme kwake congratulations. Congratulations. Hawa ni wanawake ambao wanajitambua, ambao wamejua namna dunia inavyokwenda. Mi napenda kuona watu wana improve kwenye maisha yani. Upande wa Mwiti, Mwiti ni mjanja. Mwiti sio pumbavu the way watu wanavyofikiria. Ni sungura mjanja. Pia naye ameimprove. Mwiti ana gari yake nzuri. Mwiti ana mambo mengi, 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 mengi sana. Na tumuombe kila laheri kwenye maisha yake. Ni sungura mjanja, unaona? So Mwiti atakuonyesha kwa mtandao yuko hivi, lakini behind the tent yuko tofauti kabisa mnavyofikiria yani. So ni mtu ambaye pia yuko vizuri yani. Yeah. Tumuombe kila la heri, tuombeane mema. Kawera, hey, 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 Kawera nimekuona hapo. Kawera huyu naye ana mambo mengi. Sasa sijui itakuwaje. Kanyari amemwacha kwenye mataa. Kawari iko in love, anapendana na huyu dadake YBK. Na Kanyari huyu dadake YBK hampendi, anamtumia, anamkula tu, anakula utamu. Akishamaliza mtasikia kutakavyoenda hapa. YBK jana alijaribu kuongea na huyo sister yake. Akaongea mpaka kidogo energy mtoke kwa mdomo. Nikamwambia client, make sure unakunywa maji ya kutosha. Huyu dada yako hawezi kusikia. Ameshaonja tarimbo ya Kanyari. So wewe hawezi kukusikiliza hata kidogo. Unaona? Sasa basi Kawera anajaribu namna ya kufukuzwa na nafikiri hivi karibuni, najua yuko hapa ananisikia, atakuwa hayupo tena kwa Kanyari. Kazi.
Amekuwa kama mfanyakazi ambaye anaangalia wale watoto ambao ni mayatima. But very soon watamtafuta mtu mwingine ambaye yuko pale wamweke, maisha yaendelee yani. So kiujumla Kawira ametumika. Kanyari si wa kuoa guys. Mke wa Kanyari si yuko hapo Germany? Salikuja kawaeleza namna Kanyari kuoa kwake ni ngumu sana. Yeye ni kuzama na toa, zama na toa, anaingiza na kutoa, akisha kukojolea mara 30 anakuacha. So hata Kawira ameachwa kwa soko baada ya kugundua kwamba yeye biashara yake imeshaisha. Na ujue Kanyari, ikitokea Kanyari amemwacha kwenye matatu hivi ghafla binivu, kitakachotokea Kawira atazidi kumng'ang'ania na ni Mwiti. Itabidi amng'ang'anie Mwiti kweli kweli ili mambo yaendelee kuendelea. Huyo mwanamke wa Kikamba anaitwa Mary Musyoka, kudosi pia. Mary Musyoka kudosi, kudosi, kudosi sana pia ni mwanamke ambaye anajituma. Mwanamke ambaye simuoni kwenye madrama mbalimbali, nilimkuta kwenye drama kipindi cha King Master ikisemekana kwamba walikulana. Ndo nilimuona, but Mary Musyoka she is very very good person. Kudosi kwake yani. Kudosi ni nini? Kudosi ni kinembe ya siafu ambayo haijanyolewa mavuzi. Kwa hiyo sasa nikisema kudosi ujue namaanisha kinembe ya siafu. Thank you, very important. Haya, mtu mwingine ambaye nimependa siku hizi amebadilika sana, huyu Rachel Otuoma. Rachel alivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti kabisa. Mungu alipomchukua mume wake, Rachel alikuwa, kwa binadamu wa aina yoyote lazima utapitia, kuna ile anxiety, ni kizungu anxiety hiyo hiyo. Kuna ile machungu ambayo utayapitia, utakuwa na hasira, utakuwa na vitu vingi vingi sana. But angalia sasa, ni demu ambaye anaenjoy maisha yake, hata umpigie kelele kiasi gani, Rachel atabaki kuwa Rachel. Ana focus vizuri, anafanya biashara zake vizuri na maisha yanamuendea. Unaona? Hajali uliwahi kumtusi zamani, hajali unamtusi sasa, yani ana focus na maisha yake, which is mimi napenda. Napenda kwake. Na akaja akapata rafiki yake, huyu demu ambao anaitwa Bansi. Bansi pia anaonekana ni true friend. Ni ule friend ambaye, sorry. Ni ule friend ambaye hawezi kukuacha under the bus. Kwa watu wengi tulijua labda Bansi yuko pale kwa sababu ya msiba. Baada ya msiba kuisha kila mtu ataenda njia zake. But the way walivyo band wenye kwa wenyewe, yani walivyo hiyo band ile ambao wako nayo yani. Yani imetuonyesha vitu vingi sana. Imetuonyesha vitu vingi sana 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 sana. Ni marafiki wa hiyo bond ya. Yani imetuonyesha kwamba ni marafiki wa kweli. Yani kuna mbeleni kuna mambo mengi yani. Na watakuwa wanachangia siri siri nyingi. Unajua ni kwa nini nakwambia hivyo? Mimi najua mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake ni mwanaume wa Bansi kipindi hicho, sio sasa. But ule mwanaume akaja kwa njia ya Rachel Otuoma, watu wengi wakajua ni wa Rachel wakati ni mwanaume wa Bansi. Yaani ni wale marafiki ambao wanafichiana wao kwa wao. Ni ule rafiki ambaye iko tayari, yani mazito ya mwangukie yeye, huyu awe safi. Sijui mnaelewa hiyo kitu. Yaani kama utatukanwa online, wacha nitukanwe mimi. Yaani wewe ubaki pembeni kama Ronaldo, uangalie mchezo unavyoenda. Yaani ndio hao, yaani ndivyo wanavyocheza wao yani. Which is hiyo ni ngumu sana. Hao ni, yani hao ndo marafiki yani. Hao ndo marafiki. Yaani mazito yangu mimi uyabebe. Mwisho wa siku mimi wakinifuata watu wajue ni wewe, lakini kumbe mimi ndo muhusika ndani ya nyumba. Yaani ni Ronaldo na Pele. Wako pamoja, wako pamoja. Hata muda si mrefu walikuwa wanakunywa juisi pamoja. Wewe umeingia kwa mtandao, rudi Facebook, kojoa ukalale. Wewe ambao unasema oh hawako pamoja, kojoa ukalale. Toka. Toka. Ooh, oh my God. Oh, thank you Abujibuju darling.
Appreciate you. God bless you too. Thank you. Hakojua kalale huyu ametoka Facebook. Mimi nimetoka kumuona Bansi na Recho muda si mrefu wanatoka kunywa juisi wakiwa pamoja. Eti sasa hivi wako pamoja. We, usiingilie mambo ya watu wewe. Mambo urafiki wa Sandra na Geoffrey una matatizo mengi sana, una mambo mengi sana, una siri nyingi sana. Unajua kwa nini? Geoffrey hata kama ni chizi but ana roho poa. Ni kitu ambacho nilikisoma. Geoffrey ni fyetu lakini ana roho safi, ana roho clean. Ni ule mtu ana uwezo wa kujitoa kwa ajili ya watu. Ni ule mtu ni bora ajinyime lakini apeane mtu mwingine. Ni ule mtu ambaye yani atalala njaa jirani yake apate. Ndio roho alokuwa nayo. Tatizo moja ni ufyetu. Sasa upande wa Sandra, combination ya Sandra na Geoffrey kuna tatizo liliopo yani. Tatizo sema hii itaniletea mabala, nikiongelea italeta maneno mengi. Italeta maneno, nitapatia watu content. Naona nikipia watu content. Funguka. Mnataka okay. Sandra pia ni msichana mrembo but ana kasoro. Ni msichana mrembo. Mi Sandra nampendaga sana guys. But kuna kasoro ambayo nimeisoma kwake. Sandra ana ile kitu inaitwa umimi. Unajua maana ya umimi? Umimi ni ule mtu kujisikia, kujiona na ile kitu yani. Mimi hiyo siipendagi hiyo. Ya kuja na mimi ndo mimi, mimi ndo mimi, kwa sababu unasahau kwamba kuna future. Future inabadilisha kila kitu. Ile mimi kujiona mimi inabadilika, unakuwa unanyenyekea. So ni bora unyenyekee kabla future haijakunyenyekeza yani. Ndivyo maisha na sijui ni kiburi au ni selfish nini hiyo inaitwa hiyo. Hiyo ni kitu ambayo huwa inamtafuna Sandra. But she is good person. Ni mbinafsi. Yeah, she is good person but akiunganika na Geoffrey lazima kutatokea shida. Ni marafiki lakini lazima kutatokea shida. Niligundua nyota ya Sandra na nyota ya Geoffrey sio za kukaa mahali pamoja. Yani lazima mmoja litamkuta jambo zito. Katika maisha uwe na pesa uwe hauna, baki tu hivi. Tumia jicho la kumanina kuangalia vitu. Usijikweze, nina magari, nina manyumba. Hivyo ni vitu vya dunia, muda wowote vina uwezo wa kuondoka. Sasa basi, manyanyaso mengi ambayo Geoffrey anayapitia ni kwa sababu yeye bado ni refugee, hana makaratasi. Thank you so much for 1 million. Mungu awabariki sana Team Tappers. Makofi yenu. Mungu awabariki sana Team Tappers for 1 million tappers. Tukiwa tunapiga story, tunaongea, tukisubiri huyo jamaa kama atakuwepo. Mungu awabariki, mikono yenu iendelee kupokea baraka tele. Mikono yenu iendelee kupokea mazuri kuliko mnavyotegemea yani. Ooh. Thank you Abujibuju, thank you. Appreciate you. Thank you for the gift. Thank you. So Mungu apokee, awape baraka kwenye mikono yenu. TikTok kuna live nyingi sana ambazo zinaendelea sasa hivi yani. Beautiful. Thank you, thank you, thank you. Like hivi yani. Appreciate you. TikTok kuna mitandao, kuna platform nyingi sasa hivi but tuko hapa. Ni mapenzi yenu nyi wenyewe mnaonyesha kufanyaje kutap tap the screen without si namna gani. Mungu awabariki na wazidishie yani. I'm very grateful always. Very, very grateful. Sina cha kuambia zaidi ya kusema asante, asanteni sana. Sana, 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 sana.
BK huko sawa kweli? Yaani umeniangalia ukagundua siko sawa, nina mashetani, nimerogwa. Haya, mganga wa online, niambie unanionaje? Yaani umenitazama unaniuliza eti BK uko sawa? Unanionaje? Eh? Nanuka mavi au? Nimerogwa, nina mashetani amenipanda. Au umegundua nina kaswende kwa umbali? Au ni ukimwi? Unajua mko na maneno hii TikTok eh? Yaani umeniangalia tu eti BK uko sawa kweli? Ah, nimerogwa. Nahisi hata mimi siko sawa. Olundi. Ala. Ona mwingine BK nakutaka. Mumeshaanza ushetani sasa. Unanitaka unipeleke wapi? Ejigo kama hii unaipeleka wapi? Nimeshazeeka. Mtu focus kidogo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi my sister. How are you? Eh? Ni pepo ya nyege hii. Baba, katika jina Baba wa mbinguni, niepushe mabalaa na mitihani ya dunia. Baba, bado nina familia ya kuilea. Baba, ujue tu nimepata matatizo, wewe mwenyewe unaelewa. Mimi ndo kila kitu kwenye familia yangu sasa. Hawa wote Mungu wanataka kuondoka na nyege zangu for free. Niepushe, zilinde, zitakase, ziende mahali sahihi. Amen. Asante Mungu. Haya, tulikuwa tumefika wapi? Eti for free. Tulikuwa tumefika wapi? Nikumbusheni tulikuwa tumefika wapi kwanza? Kuna mahali tulifika. Tulikuwa tuko kwa nani? Mpaka hiyo comment ya wewe umenitoa kwenye mood. Kuna mtu tulikuwa naye hapo. Kuna mtu tulikuwa, mnikumbushe jina, kuna mtu tulikuwa tunamzungumzia kabla tujamaliza. Tulikuwa kwa Sandra na Geoffrey, wewe nawe, unaona sasa? Ndio maana utachelewa kuingia mbinguni. Watu wanaingia mbinguni huku unatoatoa macho tu. Kwani ile ngoma si nilidownload ilienda wapi? Au mtoto alizifuta? Sikuna hii ngoma nilikuwa nayo hapa nimetokea kuipenda. Nataka nisikize kwa umbali. Wameshaifuta. Wameshaifuta. Unaona sasa ubaya? Si mnakumbuka ile nyimbo nilikuwa naipenda nikiipiga ya Good Luck? Hii hapa. Naingia kwenye natafuta hiyo ngoma nionge ni focus to focus tukisubiri yani. Yaani ukimpea mtu simu kidogo tukashabadilisha kila kitu. Olundu Meru. My darling, thank you so much. I appreciate you. Kuna hii nyimbo.
If you're plus size, I
Plus size tena. Mambo ya plus size yanatoka wapi? Tulieni guys mara moja. Sawa, nitaangalia muda si mrefu. Sasa hivi yani. I will check. Ngoja naangalia. Kuna hiyo nyimbo. Si weke si nyimbo ilikuwepo tu hapa. Anakuja download manyimbo ya vizungu vizungu. Nilimwambia mimi ni mzungu. Yeye ndo mzungu. Mimi uzungu na upata wapi? Watoto hawana heshima. Nita maisha yao ya ajabu ajabu hapa. Ile nyimbo ilikuwa inaitwaje? Narudisha sifa.
Au dunia inakaribia kuisha. Nimesikia dunia inaisha tarehe 2. Hivi kweli dunia ikisha tarehe 2 tunaelekea wapi? Tukutane mbinguni au? Mtanikutana kiti cha mbele mbinguni nimekaa. Majirani chai nikiwasabu chai. Utanikuta kiti cha mbele pale nikiambia majirani, si tulikuwa TikTok juzi duniani huko. Si juzi juzi tulikuwa TikTok tukipeana chai. Haya, sogeni kiti cha mbele. Naambia Mungu, hawa ni maklienti wangu huko, tulikuwa tukiendeleza injili. So naomba unikaribishie watu wangu mbele kwa mbele. Nawapa chai recap ya miaka 10 tukiwa kwa internet. Huko mbinguni tarehe 2 mwezi wa 8. Kama kweli dunia inapoelekea ndio hapo. Akili nyimbo imekataa. Mbona mnacheka? Narudi tena natafuta hiyo nyimbo inaletea nani mambo mengi sielewi yani. Inaitwa Pokea Sifa, ndio naisubiri. Sitaki kuitafutia YouTube. Nye karibu yangu. Nampiga bonge moja la teke pa! Huyo jehanamu. Naambia Mungu choma mpaka mafuta ya mwishie huyo. Mafuta ya muisha akishamwisha ndio mkaribishe karibu na watu. Hey, yani kutawaka. Hizo ngumi tukazopigana mwa hiyo pepo ya Mungu sio mchezo. We, bonge moja la ngumi kapunye pa uko. Hata Mungu hawezi fanya hiyo mistake. Unafikiri Mungu hatujui? Mungu anajua tu. Lakini BK nimefanyaje? Au kama ni kana roho mbaya guys. Hata mimi usiangalie tu ugomvi wangu na yeye. Kana chuki na roho mbaya. Ni mtu gani ambaye hajapigwa vita nako kama mama hapa? Kila bia kanaingilia kila mtu. Kanaingilia kila mtu. Wewe umevaa chupi, kanakujia chupi yako. Wewe umevaa makende juju, kanakujia. Yaani kila kitu halalagi msiku na mchana. Ndio maana hana meno ya mbele. Unajua ukiwa na meno ya mbele una focus na maisha yako. Hasa ukiwa hauna, ndio hapo unahisi kwamba kila kitu unachokiona mbele yako lazima ufocus nacho yani. Ni tatizo ya Ozempic. Ozempic ndio imetuletea mabala yote haya. Ozempic. Ooh. Thank you my darling. Thank you so much. Nakaribia kuitafuta, nakaribia
You said wow.
Ndio hiyo. Thank you my darling. Thank you. Sawa, tulia, naingia kwenye mood, naingia kwenye mood. Naingia kwenye mood.
Uzuri ni kwamba Mungu hapokei
Sio hii, sio hii.
Uzuri ni kwamba
Sio hii. Mbona mnanidanganya? Mnanidanganya. Sio hii. Narudisha. Ngoja niandike narudisha. Nilikuwa nimeidownload, sasa hii simu sikuwa nayo, alikuwa nayo kijana. Sasa sielewi. Lemu narudisha. Toka. Sio lazima weka ya Mbosso. Hauna redio kwako? Hauna redio kwako? Narudisha sifa. Ameifuta. Huyu mtoto ameifuta. Hakuna nyimbo kama hii hapa. Ameifuta mwana Isaya huyu. Nilijua tu.
Unaona sasa, ameifuta. Ameifuta. Narudisha sifa. Ni yeye au ni mitandao imeifuta? Bye. Anaitwa nani? Godluck. Ngoja ni block mtu anatukana mwitie hapa. Block confirm. Anaitwa Loyal. Loyal. Block confirm. Mambo ya Mwiti unakuja kumtusi hapa kwangu, huwa hakwendi hivyo. Umeelewa? Nimekublock for nonsense. Mambo ya Mwiti yananusu kitu gani unakuja kumtusi hapa kwangu na hayuko? Hapa kwangu watukanagi. Unajua kwa platform nyingine watakuangalia, watakuchekea ufocus. Sasa mimi siruhusu mtu kuja kumtusi mtu mwingine hapa kwangu. Comment section. Sasa angalia nimekublock. Na umemtukana matusi makubwa yani. Nenda kwa Mwiti umtusi akiwa kwake. But mimi sikupatia opportunity ya kuja kumtukana Mwiti hapa nikiwa nimetulia zangu for no reason. No way. Inaitwa Narudisha Sifa. Nikiandika inakataa, nafikiri wameifuta. Si hapa. Narudisha Sifa napata peace, peace Mululu, si peace Mululu. Nafikiri imefutwa huku kwenye huku ambapo huwa mimi napataga vitu huku. Wameidelete. Unajua huyu jamaa anapigwa vita, anaitwa nani? Huyu jamaa huyu. Huyu mwimbaji huyu. Huyu Good Luck. Anapigana vita na mchungaji mmoja huko. So hiyo nyimbo imeshatolewa iTunes. Mpaka iTunes imeshatolewa, haiko. Nenda ngoja niangalie YouTube. Inaitwa Pokea Sifa. Pokea Sifa. iTunes wameshaitoa. Haya, nimeiona, Narudisha Sifa. Nimeiona YouTube, but kule ambapo ilipokuwa ni hivi nikitoka hapa nikapigane vita na huyu kijana wangu. But nishaelewa sasa. Mtakatifu sana niingia ghafla nyinyi. Mimi na Uislamu wangu wote. Kwa nini napenda kusikiliza hizi nyimbo? Mimi ni Muislamu damu damu. But Wakristo pia ni marafiki zangu sana. But hizi nyimbo kama kweli napata muda wa kumsikiliza Prince Indah. Mimi ni nani nisisikilize nyimbo za Injili? Ni nani? If I have time to listen nyimbo za hizi za Prince Indah, Bongo Lingo, mimi ni nani nisisikilize nyimbo za Injili? Unajua tunachokitazama sio kusikiliza tu. Tunatafuta kusikiliza ujumbe, the message iliyoko humo ndani. Kuna message. Kama unavyosikiza Diamond, nimpende nani, moyo unaniuma, ndivyo unavyosikiza kwamba sijasahau Mungu uliponitoa. Pokea sifa zako, nimeandika. Mnataka mlielewe hilo. Tunaangalia the message iko ndani. So nimpigie ule kijana, nilikuwa bado naendelea kutuende na mtaratara, but nikiendelea kumsubiri ule kijana. So allow me to call, kumpigia wewe tujue kwamba ameshapatikana, sababu alikuwa anatoka Nairobi ndo anarudi kwao. Nimejaribu kumpigia mama yake, ameniambia kijana anatoka Nairobi anarudi nyumbani. Nimpigie nipea watu, mnasemaje? Nimpigie tupate watu wangapi wa kupea unga? Na tumeongezwa, but nafikiri ikifika nitawaambia. Kuna msamaria mwema pia ametuongeza pesa. Ikishafika nitawatajia yani. So allow me to kumpigia, na vizuri tumepungua pungua kidogo, which is haitonisumbua akili. Allow me kumpigia huyo mtu. Au? Okay.
Nataka kumpigia. Aki sijui ni issue gani inaendelea katika hii dunia. Aki udemu ambaye nimemweka hapo, by the way, ambaye nimemwambia namtafuta. Nimetumia video zake akiwa uchi na sijui yani amevua nguo zote, ako uchi wa mnyama. So ni zaidi ya Cindy. Sasa basi kuna mheshimiwa mmoja ndo amenituma nimtafute. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye anakuwepo hapa kwangu mara nyingi. Uzuri aliniambiaga nisimtaje. Ndo anamtafuta huyo demu. Sijui ni shida ni gani, but anamtafuta. Unajua sometimes watu wanafanya vitu kama hivyo, unafikiri labda ni mapenzi yao, kumbe ni maisha. Sijui. Huyo mheshimiwa anakuwepo hapa sana. Aliniambia nikijaga hapo kwangu nishavurugwa na kujaga nacheka. Nacheka mbavu zinaniuma naondoka. Nikamuuliza sasa unacheka ni vitu gani unakuwa umecheka? Na kwa nimenyenyekea hapo. Anaambia tu hivyo tu. Unajua katika hii dunia vinavyokupa furaha ni vitu vidogo sana. Nikamwambia ndio mkuu, ndio mheshimu, ndio mheshi. Ndo yeye ndo amenishia akaniambia nimtafute huyo demu. Then niwaunganishe, niwakutanishe waweze kuyamaliza yani. Na nimekaribishwa Kenya. Hey, nimepewa na apartment for free, lakini vya bure vinaponza ndugu yangu. Niende huko for free, mwa hiyo apartment nishafika huko. Kumbe kuna kamera. Jicho la kumania lina kamera nitazama. Mimi huyo nimevua nguo wa. Nimeleta kidemu hicho kimeingia wa. Kesho asubuhi trending. Niko tele, mambo ni mengi. Hivi vitu vya bure hivi. Cheza kabisa yani. Ni kubaya. We. Unajua mtu amekupatia up nani hapa ni nini? Ni BNB for 1 month. Yuko hapa pa TikTok. Mungu ambariki sana. Anasema BOSSKHAN, mimi nitakupa ukae hapa. Pati jicho langu la kuona mbali linaniambia we. Hemu jaribu. MC Chris tena kuna nini? Ngoja nimezima hiyo simu, nataka nimeizima then nataka niiwashe tena. Pretty Woman, asalamu alaikum. Nikisubiri kumpigia kijana. Habari yako? Hello. Au ako job. Ni mkolo au hapana? Nampigia mwenyewe. Simpigie, nampigia kwanza mama yake. Pretty Woman. Au Liz, okay Liz mpigie mwambie namtafuta. Simu yangu inanizimia. Simu yangu imezima, mwambie namtafuta. Kuna ndo naiwasha. Huyu naye anazungumzia, sitaki hata kumtaja jina. Ameshanichosha naye. Yaani hizi stories zilishaisha kitambo, yeye bado ako kwa hizo story. Content wewe. Mpigie then uniambie. Unaona? WhatsApp yangu inaandika hivyo. Madhogodhanio. Yaani andika vitu vya ajabu, yani sielewi. Call him then back to me. Try to call him. Setting. Tumsubiri tu huyo yani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tumsubiri then to focus.
Tukimsubiri then si tulikuwa tumefikia kwa Sandra. Nilikuwa namwambia Sandra ni mwanamke mrembo ambaye pia ana mambo mengi, lakini kuna mushkila, ana ule umimi, ndo tatizo ambalo linaendelea ndani ya maisha yake. Tofauti na hapo yuko good. Anguko lingine ambalo nimeliona kwa, sipendi kumzungumzia, mumeandika jina lake, ni rafiki yangu but sipendi kumzungumzia guys. Tizian. Na sipendi kumzungumzia. Kuna kosa kubwa ambalo analifanyaga lakini hawezi, yani sijui kama ameshagundua kwamba ni kosa kwake yani. Najua Tizian he is good person mengi, ni mtu ambaye anapenda kukaa peke yake, which is good. Hiyo inamuepusha madrama mbalimbali, but kuna tatizo. Hapana, ngoja nikae kimya. Nikae kimya. Sherin, Sheri Gabriela. Sheri Gabriela ako sawa pia. Ako sawa. Sema nilisikia mambo yake ya South Africa, nilibaki mdomo wazi. Nilibaki tu hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Funguka. Unataka kuniponza, kunigombanisha na watu. Baba T ako sawa. Baba T ako sawa. Ile ni msiri bwana, which is ni vizuri pia. Ukiwa msiri siku zote mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kawira nishamzungumzia. Ako sawa, na juzi nilimkuta Citizen TV huko akizungumza vitu kuhusu familia yake. So nimependezwa zaidi Baba T alivyochukua mtoto wake akamtoa kwa social media. Hiyo pia nimeipenda sana sana sana. Kwa sababu matusi mengi ambayo Baba Talisha alikuwa anatukana hapa kwa internet, it's because ya huyo mtoto. Wengi walikuwa wakisema anamleta Talisha pale ili moja iwe hivi hivi, so inakuwa sio vizuri kwa mtoto yani. So Baba Talisha ni mtu ambaye anajitambua, anafanya kazi kwa bidii. Unaona? The guy is just mind business zake, hana mambo mengi yani. Na alichokifanya ni kitu kikubwa zaidi, kumtoa mtoto wake kwa social media na kufocus na mambo yake. Kudos kwake. Tupeane maua kabla watu hawajafa. Collins tena. Yeah, he did very good. Yeah, alifanya vizuri sana. Huyu anasema Collins. Collins tena. Collins naye ni kijana mzuri lakini ana jeuri. Ni jeuri na ana kiburi na hana kitu, which hiyo ndo tatizo. Na siku zote ukiwa na dharau, ukiwa na kiburi na jeuri, haufiki mbali. He is good person, but the problem, ana ego, kiburi, jeuri. Na siku zote ukiwa na hivyo vitu, kisha habari, utabaki kujiona wewe kumbe umeisha. Evans ni kijana pia, ni kijana mwema lakini hana msimamo. Hana msimamo. Akili ya Evans na akili ya Cindy ni the same. Inayumba yumba yani. Nyia mkono alichokifanya jana. Pretty Woman alienda kupanda pale kwake. Kilichofanyika akamleta Kapunye. Kapunye alipokuja akapewa moderator. At the same time yeye anachekelea watu wanaangushwa, wengine wanapandishwa, yeye anacheka tu. So mtu kama huyo sio mtu wa kuamini, ni kigeugeu. Waarabu wanamuita mudhabdhabina baina dhalika. Ni mtu, yeah, yeye anaenjoy, Kapunye anaangusha watu huku Lady J anapiga makelele, yeye ndo anaenjoy. So mtu ambaye hana msimamo kwenye maisha, ogopa sana. Ogopa.
Nihani pia ni kasichana karembo, Kastela ketu hivyo hivyo, Kastela. Kijina hii. Haki Nihani. Ya ni kasichana karembo kako vizuri, but kasoro ambayo iko ni moja. Nihani ni mtu anasikiza maneno ya watu. Akiambiwa kitu, yeye anaenda nalo. Mwisho wa siku inakuja kumharibia. Na nimegundua bado Nihani anampendaga huyo nani wake, anampendaga huyo YBK wake, bado anampenda. Yes, bado anampenda. Nilijuaje? Nitawapa hiyo story muda ukifika. Yes, bado anampenda. Tuambie Sheri na South Africa. We mbona unaambia kwako, unataka ya watu tu? Mbona unataka ya Sheri ni ya South Africa, ya kwako usemi? Merilinda naye ni msichana ambaye anajua kujitafuta, but hajui kuwekeza. And anapenda kuplay victim always. So roho yake na roho ya MC Chris hazina tofauti. Yeah. Ni msichana mrembo, anajua kujitafuta vizuri, but anapenda kuplay victim. Mimi nakupa ukweli, kama uamini utajua mwenyewe. Siku zote mtu ambaye anapenda kuplay victim always hataki kujua makosa yake, huwa anaangukia pua. Ni kubaya. So na MC Chris ni kasoro pia MC Chris anakuwa nayo yani. MC Chris jambo lote likitokea yeye anataka kujibu. Which is kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuviacha vipite. Hivi mnaamini kwamba Minioi mmoja huyu Minioi huyu alipoanza hizi vita, endapo MC Chris angempuuza, Minioi angeshachoka. But alipewa power na MC Chris mwenyewe alipoanza kumuaddress. So huyo demu ndo akaichukua kama njia ya kwenda nalo mpaka leo. Ndo akaenda nalo mpaka leo unavyomuona hapo yani. Unajua siku zote mjinga mpe cheo. Ukiona mjinga anapiga makelele, we mpe cheo tu. Kaa zako kimya, focus na mambo yako yani. Yule mjinga atabaki peke yake. Atabaki kujiuliza, mbona mimi najiongelesha? Mbona napiga makelele peke yangu? Why? Ndio maana Waswahili wanasema mjinga mpe cheo. Mswahili sio mjinga kusema hivyo. Mswahili hajawahi kukosea. Alikuwa anamaanisha. Kisii Prince, alafu sijamuona for long time. Sijamuona for long time. Hata kwenye game yangu sikumuona. But it is well, najua labda shughuli ni nyingi. Kisii Prince kwangu ni mtu poa. Hanaga mambo mengi. Sijai kumuona kwenye drama, ni mara moja tu last year. No, 2 days, 2 years ago. Alipopoteza meno kwenye sufuria ya nyama. Drama yake na Nabenta. Hiyo drama hiyo. Hiyo chai nilimwagaga mimi. Nilienjoy hiyo chai. Haki mimi naye nimezidi. Nimezidi haki ya Mungu. Walai nimezidi. Hiyo chai nakumbuka nilimwaga nikiwa nimekaa kiti cha mbele. We Hana Benta. Hana Benta naye hapana. Wanayo. Sijai kumkuta kwenye drama nyingine, but he is good person. Mtu mbaya tu ambaye ana tabia mbaya utamjua tu. Ngoja ni block mtu. Ngoja. Nimekumute. Hura Muhammad. Nimekumute. Nenda ukiendaga. Usiwe niandikia majina ya watu ajabu ajabu hapa kwa internet ya hapa kwangu. Usiwahi. Don't. Kizungu hiyo. We. Nakumbuka. We.
Kisii ameingia, ametoka state, anaongea ulimi unateleza. Yani English is Englishing. Aprukuchupa kacha, prukuchupa kacha, prr, hacha kacha, prr, kacha kacha. Ghafla binivu wa Anabenta ndio amefika airport. Wow, my darling, sweetheart, cha akamshikilia kidogo kidogo, friji imeshanunuliwa, mambo ni mazuri. Kisii Prince ako zake kwenye BNB. Marafiki wa Anabenta ni wakina nani? Ya, ako na roho poa sana Kisii Prince. He is good person. Nakumbuka hapo Anabenta naye ni nani? Marafiki zake wakagundua kwamba Kisii Prince ameingia. Kisii Prince ni simba mla nyama. Alimpenda Hana anapenda na marafiki zake at the same time. Hana ameshahakikisha friji imeshafika. Friji iko ndani ya nyumba. Friji ya milango si mingapi? Kisii Prince pesa kwake sio shida zake. Kumbe marafiki wa Hana wako BNB huko wanakula utamu na Kisii kipindi hicho. Safari iko kwenye mahusiano yake, yuko kwenye mapenzi yake, so ni past hiyo. Hana akanifuata, akaniambia, BOSSKHAN, unaona huyu mwanamke? No, umeona wanawake? Nikamwambia wanawake gani? Hawa wanawake walikuwa ni marafiki zangu, sasa wamenigeuka. Bora mimi nimepata friji. Sasa ngoja nikapeleke drama huko. Nikaambia kitaumana. Ghafla binvu napata ripoti. Kisii Prince anatafuta meno. Meno yamepotea wapi? Eti meno walipotoka airport wameenda sehemu bar kunywa supu na chapati. Kidogo kidogo wamevurutana, meno yameruka, wameyakuta yameingia kwenye sufuria ya supu, lakini yamekosekana. Nikasema Mungu wangu, itakuwaje sasa? Tafuta meno, tafuta, tafuta, hatuyaoni. Nikasema ewe Mungu wangu, tuokolee kijana wetu. Nikajaribu kupiga simu Amerika, nikapiga simu Asia, nikapiga simu Bangladesh, sehemu zote meno yapatikani. Hapo nilikuwa namtafuta nani? Sasa huyu amekaa na kumute. Jamaa, nimejisahau. Teddy B, unakimbia haraka sana. Olundu Meru. Yaani muda wote kumbe napiga story, hauna hata visa, umekaa tu umetulia hapa na una enjoy. Nashangaa mbona tuko watu wanne wanne hapa? Ni kitu gani kinaendelea? Kumbe kuna mtu anaitwa Teddy B amejisimamisha hapo. Amekaa na utajua. Yaani amekaa utafikia ameingia mbinguni bila dhambi. Wewe hata salamu sijasikia, hata kiniambia BOSSKHAN habari yako. Ametulia, yaani anatamani kwenda mbinguni bila kufa. Are you fucking mad wewe? Are you serious? Nikatulia, nikasema ah. Tukaenda. Tukazunguka Githurai. Githurai yote tafuta special. Unajua ile meno ya Amerika huwezi yapata Kenya. Ikabidi tuende kwenye mlima wa Kilima. Twiga wale warefu ambao wana nyama kota, tuwang'oe meno, tupeleke kwa dentist wayatengeneze vizuri kulingana na meno ya ndugu yetu. Ndo pale tukamwekea meno ya binadamu. Alikataa, akasema inawezekana mkinipa meno ya binadamu nitapata maugonjwa mbalimbali, mnipe ya twiga. Unajua twiga ana bei. Twiga ni kiumbe, yani ana bei sana. Ndo hapo tukamchukua Kisii Prince tukamwingiza kwenye dentist. Baada ya kumfikisha pale, fumbua mdomo, alifanya Haki dunia na maneno. Mungu, 2023 nilijionea mambo mengi. But ni rafiki yangu, napiga tu story, alishapita hayo. Akaambia fanya akafungua mdomo. We, hey. Kuanzia huku mpaka huku, kwisha habari. Tukachukua meno yetu ya twiga yaliyochongwa vizuri na daktari special kutoka India. Yuko hapo. Yakapachikwa wa. Yalivyopachikwa akakaa sawa. Nikaambia cheka kidogo, anacheka.
Naambia, ah, umekaa sawa hapo, ni safi. Cheka kidogo tena, anacheka, nayaona. Kidogo kidogo vita zinaanza. Anabenta. We malaya, malaya, mburukenge, shetani. Anatukana nani? Anatukana hawa wanawake sasa. Hawa wanawake ambao walikuwa ni marafiki zake. Umeiba mwizi wa nyege. Mimi huyu nilikuwa nampenda sana. Amenunua friji ya milango 10, amenunua kitanda na TV. Wewe unakulwa tu, unakulwa unaachwa hapo. Huyo ni maimani, maimani, maimani. Kasema ala. Hey, wale marafiki nao ni akina nani? Wakaanza vita. Wewe kafupi kama mavi ya mwizi, utatueleza kitu gani wewe? Shetani, wewe unataka tu ufanikiwe wewe, upate friji, sisi tusipate. Huyu ni wa kwetu. Kisipris kwani anajali? Hakuwa anajali chochote. Anawaambia inama, ingiza, toa. Inama, ingiza, toa. Ilikuwa threesome. Alijua kuwapepeta. Hey! Alijua kuwapepeta, ingiza tarimbo kila mahali. Wa. Ooh, my thank you so much. I appreciate you. Nimeiona, nimeisikia, nita nani hivyo. Thank you so much. I appreciate you. Oh my God. Ala, kumbe live goal ilikuwa bado hata iko. Majirani simaliza kwa kitu hako. Haya. Tukaenda nalo. Nikasikia ule mse, oh, we shetani wewe, hana benta wewe, unapenda kila kitu ubaki uwe na vitu vizuri peke yako. Sisi marafiki yako tumebaki tumesota. Una uzuri gani wewe? Mfupi kama mavi ya shetani. Nikasema ala, tangu lini shetani akawa na mavi? Unajua nilijiuliza maswali mengi sana. Nikasema eti ni mfupi kama mavi ya shetani? Kwa nini shetani ametajwa hapa? Ikabidi nitulie. Mcharazano ukaendelea. Nikamfuata na Kisii Prince. Nikamuuliza Kisii Prince, hawa wanawake watatu uko na wawili hapa? Akaniambia BOSSKHAN, nishakula utamu. Nishakula utamu, nimekula utamu wa kutosha. Mimi nimekuja kuenjoy. Nimekuja kuenjoy maisha. Wacha ni wakule tu, kwa nini kesho? Pesa sio shida zangu BOSSKHAN. Mimi nina pesa, nina kila kitu. So mwanamke akijileta, mimi nakula hiyo kitu. Nikamwambia congratulations, nikampigia makofi. Nikamwambia, sasa kumi. TV ambayo inaona future, ukampatia redio ambayo inaimba mpaka Boma Le na Lucky Dube wanafufuka. Unalipa renti ya nyumba ambayo hulali na. Sasa itakuwaje? Akaniambia usijali. Huyo naye nitarejesha vitu vyangu. Nikamwambia utarejesha vipi? Utarejesha rejesha vipi hivi vitu? Ni kubaya. Akaniambia BOSSKHAN, wewe usijali. Akaniambia hakuna mtu anajua kupeana utamu kwa simu kama huyo demu. Nikaambia nieleze vizuri. Anapeana utamu vipi? Akaniambia kula nimeshakula, lakini kwenye simu akiamua kukupa utamu, yani atahakikisha unavunja mayai kwenye ubongo. Ubongo wako utatetemeka, ndevu zitakung'oka, makucha ya miguu yatetemeka. Yani anakupea utamu mpaka unasisimuka. Nikasema haleluya. Utamu. Nikaenda nikamwangalia na Benta. Nikasema unajua vitu vifupi kama hivi vinakuwa vina utamu fulani hivi, by the way. Vinakuwa vimejipanga in future, vinakuwa vijanja vijanja. Watu wafupi ni wajanja, wana akili ya kutafuta pesa no matter what. Na wakiamua kuingia mambo ya kupeana utamu pia wamo. Yaani akiamua kwenda juu ya friji anaenda. Akiamua kwenda juu ya jiko anaenda. Akiamua kukupea utamu juu ya choo anakupea. Ana uwezo hata kuparamia TV. Akaparamia TV pap, akakupea kinyuma nyuma, ukachukua. Yaani sio shida zao. Hawa sio shida zao. Wanakupatia mpaka unasema nimekuwa satisfied. Kizungu. Hicho ni kizungu hicho. Ndo nikapiga mahesabu nikasema, ndo maana kulikuwa kuna mnyongeshano.
Na huyu mnyongeshano ni mnyongeshano ambao ulikuja kati ya Samiri kipindi hicho na Anabenta. Nikasikia masufuria na vikombe vinagongana ndani ya vitabu. Pa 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 pa. Nikajiuliza, qu'est-ce qu'il y a encore? Kifaransa hicho. Manake ni kitu gani kimetokea hapo? Kumbe ni Anabenta anapeana utamu kwenye simu. Nikagundua ile maneno ya Samiri. Samiri niambia Anabenta akikupea mapenzi kwa simu hautuamini. Unakumbuka alivunja masahani na vikombe. Akajikuta ameingia kwenye sufuria ya mafuta. Ni Mungu tu alimuokoa. Alikuwa ungue mgongo na miguu. Haiwezekani. Alikuwa ameweka sufuria la mafuta. Ni basi tu alisahau kuweka moto. Unanyonga mpaka unapata kifafa ghafla. Kidogo kidogo masufuria, vikombe, makaratasi, pa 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 pa. Sikia huyu mwingine, my woman, my woman, abujubuju, I'm so sorry. Mbona unafanya hivyo? Anashindwa hata kumbembeleza. Anashindwa kumwambia abujubuju pole. Utamu. Unajua unatakiwa upewe support. Utamu unatakiwa mpeane support. Unaona? Hao wazungu hawezi kumwagika mpaka tupeane support. Unisuport na mimi nikusupport. Sasa huyu badala abembeleze, anabete oh, oh, oh. Utafikiri ni kuku anataga mayai ya asubuhi. Nikijiuliza anakata roho, eti anamwaga. Eti hapo ndo anamwaga. Daddy, daddy, daddy nini? Hakuna cha daddy. Daddy ni baba yako mzazi. Huyu wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Sasa najiuliza huyu anapata nguvu za kumwaga kivipi? Unapata wapi nguvu za kumwaga wakati mwanaume ambao uko naye hakupatii hiyo support? How come? Ndiko nasikia mlio tu kama wa kuku. Kuku, kuku, huku kidogo masufuria sha vikombe. Umemaliza. Wacha hizo nini? Wacha hizo nini? Ndio hivyo kulivyoenda majirani. Mambo yalikuwa ni mengi. Drama was drama. Vita zikaenda, vita zikaenda. Vita zikaenda, vita zikaenda. Nitajie. Pretty Woman ameshuka. Maya Bujubu, umeenda wapi? By the way, atakuwa alienda kazi. Au nilimpandisha bila yeye kujua. Au nilimpandisha bila yeye kujua kwa sababu alikuwa haongei. Haya. Haya, mambo yakaenda. Nifike wapi sasa? Nitamjibu muda si mrefu. Kwa hiyo vita ikawa vita, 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 mambo yakawa ni mengi, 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 mengi. Haijaisha hiyo drama, haijaisha, ikaja drama nyingine. Hii drama nikaiangalia kwa umbali. Ilikuwa drama ya nani? Ya Rochi na Big Daddy. Hey. We. Big Daddy alilia machozi. Alilia machozi, alipigwa kitanzi ya mkundu pa. Huku tukimwekea nyimbo za maombolezi na msalaba juu na kaburi. Big Daddy tulimzika akiwa mzima mzima cha upara. Naye alikuwa amezidi, alikuwa amesumbua watu kipindi hicho. Huyu Big Daddy hakuwa mwepesi guys, alikuwa na mambo mengi. Huyu cha upara huyu Wilson Airport alipewa hilo jina, alipewa na watu wa magazeti, Wilson Airport. So kila nikimwangalia kichwa chake ni kama naiona airport. Ina majina magazeti wananiuaga mimi. Hawa watu wa magazeti wananiwachaga hoi. Eti Wilson, unajua kuna majina mengi hapa. Sijui hata walifikiria kitu gani kumuita Wilson Airport. Mungu tusamee, tusamee tu madhambi yetu. Guys, how come umwite mtu Wilson Airport?
Sijui alifikiria kitu gani. Huku na mimi nikimwita, nikampa majina. Nikamwita Sarongo, nikamwita cha ukimwi, nikamwita cha upara aka Sharon. Kwa nini? Kwani tulimwita hao majina yote lakini alikuwa na drama. Hey. Tukiwa kwenye hiyo grupu ya huko, kwanza alikuwa ananichukia. Alikuwa akiniona mahali. Unajua guys, mimi na jicho la kumanina. Kichwa changu hichi kina majini 72 wazuri tu. Mtu akiwa mbaya, mimi namnusaga tu kwa ukaribu na spirit yangu inamkataa haraka sana. Sasa mimi na huyo zilikuwa haziendi. Kila nikimsogelea nasikia harufu ya damu. Kila nikimkaribia nasikia harufu ya damu. Nasema huyu jamaa ana shida gani? Naye pia alikuwa ananichukia balaa. Ananichukia hatari. Nikijiuliza tunakosana nini? Kumbe ni yale ma advice. Na mimi pia nilikuwa baba advisor. Nilikuwa baba advisor. Akidunia na mambo. Basi baba advisor akitokea jambo utanikuta. Utafikiri na shauri mtu ambaye labda anaenda leba kuzaa. Natoa maushauri, natoa ushauri. Kumbe ule ushauri ambao napeana Big Daddy hapendi. Anasema huyu Mtanzania huyu amekuja kuharibu huyu. Mimi naye ni nani? Namwambia wewe kitakuramba huyu mtu huyu. Mimi mashetani yangu yananionyesha huyu jamaa sio mtu mzuri. Oh, amekuja huyu Mtanzania sio mtu mzuri. Amekuja kutugawanisha. Nakwambia hakuna cha Utanzania hapa. Sisi ni Waafrika. Sisi wote ni wamoja. But naona hapa kuna kitu sio kizuri. Kuna jambo jicho langu la kumanina linaonyesha hapa kuna kitu sio kizuri. Hey. Sasa unapotoa ushauri pia unampa ushauri naye anaenda kukusengenya. Patamu hapo. Hapo ni patamu. Mama ushauri naye ulishampea ushauri naye anatoka. Anafika huko. Anaambia sasa, mbona sielewi? Huyu jamaa ni kama hakuna wisdom. But mbona ameniambia wewe ni mbaya? Hey, Mtume Muhammad kwisha yangu. Makendi naanza kunicheza ndani ya suruali. Asubuhi hapo. Akishaambiwa niliwaambia huyu jamaa ni mtu mbaya huyo, shetani ananigonganisha. Hey. Hey. Nikakosana, nikablokiwa. Ukiandika jina na kublock, ukiandika majina ya watu na kublock. Me I just mind my business. Nikapigwa block ya mkundu chapo kwa haraka. Trisha, mbona unanicheka? Hapo bwana nikapigwa block ya mkundu wa nikablokiwa ghafla binvu. Kumbe nimepigwa bloku kwa sababu gani? Huyu Sharon alipoambia yale maneno ambayo mimi nimeongea kule, nikiambia angalia kwa jicho langu la kumanina linaonyesha huyu mtu sio mtu mzuri. Inawezekana ni mtu wako wa karibu, ni mtu wa familia yako, but sio mtu mzuri. Hey, akamwambia sikiliza, ngoja nikuonyeshe huyu BOSSKHAN namna ni shetani na kuchangia shilingi 100,000 hapa hapa. Naomba umblock na tumpige vita rudi kwao. Hey, Mtume Muhammad. Nikilala asubuhi makende ndani ya suruali nimekaa. Nikasema Roho Mtakatifu akaniingia. Akaniambia BOSSKHAN usiingie TikTok. Roho Mtakatifu ananiambia BOSSKHAN usiingie. Hemu kojoa ulale vizuri. Akaunti gani imeenda guys? Mbona mmeanguka hapa mko wengi? Akaunti gani imeenda? Hemu mnieleze. Akaunti which? Akaunti who? Headmaster Mwiti. Muniambie kwani kulikuwa kuna violence na tuko, mbona tulikuwa tuko wengi tu hapa? Kuliendaje? Bado hii drama yao bado inaendelea. Ndio maana